Na wakazi wa kaunti ya Isiolo Kusini, wadi ya Kinna, wanataka mamlaka ya usimamizi wa utendakazi wa polisi IPOA kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa mauaji ya mwanaume mmoja wa miaka 28 eneo hilo ambaye alikuwa anahudumu kama mhamasishaji wa afya. Inasemekana mwenda zake Musa Sime alifariki akiwa katika mikono ya polisi. Seneta wa kaunti ya Isiolo Fatuma Dullo, ambaye alitembelea wenyeji waliokuwa na ghadhabu, pia alitoa wito kwa uchunguzi wa kifo hicho kufanywa haraka. Seneta huyo anasema kulingana na ripoti ni kuwa mwenda zake aliteswa kabla ya kuuawa kwa kupigwa risasi mdomoni.
Kuanzia wa leo serikali wachukue hatua, waangalie watoto wetu na macho moja. Watoto wetu wametishika na serikali wanatisha kila wakati watoto wetu. Serikali watuangalia na macho moja. Watoto wetu wameangamika, wameuliwa kama mnyama ndani ya misituni.
Tunafanya kazi na huu kijana ambaye ameaga. Sisi sote ni community health promoters. Na Adan hajaifanya uhalifu yote, ni kijana mzuri mwenye ameua baba. Tumekosa community health promoters.
Nilipigia simu IPOA na ninajua IPOA wako hapa wanafanya uchunguzi. Tumekuwa na wao kwa site. Na ukiangalia hiyo mwili utaona ya kwamba hakuna alama ya kuonyesha hiyo kijana alitoroka akapigwa risasi. Utaona ya kwamba huyo kijana ni kama amepigwa risasi kwa mdomo ikatoka na hapa juu, na tuko na evidence ya kofia ambaye alikuwa naye imechomeka.
Sekondari na vyuo vya kadri.